Kwa majina naitwa Martin Mtani, mkuu wa idara ya maendeleo ya jamii manispaa ya Songea. Baada ya kusanifu mradi huu tukapata kitu ambacho kinakuwa kina thamani ya milioni 70, ambapo walipewa mradi kwa ajili ya kujenga jengo na uendeshaji ilikuwa kama milioni 5-10, na baada ya hapo ikawa ni mashine ambayo ilikuwa kwenye bajeti yao ilikuwa ni milioni 40, lakini mashine hii imenunuliwa kwa shilingi milioni 36,300. Mashine hii ina sehemu ya kuyeyusha mafuta, lakini ina sehemu ya kuchuja na ina sehemu ya kusafisha zile pumba za alizeti. Kwa hiyo mashine hii tuna imani kwamba itawakomboa wananchi kutoka katika hali duni kwenda katika hali juu ya kipato, kwani wao wenyewe wana kikundi wako 17 na katika 17 wote wanalima. Kwa hiyo kwa mwaka huu wamepanga kulima kila mmoja ekari mbili mbili, ambapo bado wana uwezo wa kupata wao malighafi. Lakini mbali na hivyo, mashine hii tu sio kwa ajili ya wanakikundi, ni bali kulisha wananchi wanaozunguka katika eneo hili. Tunajua kwamba maeneo haya yote wanalima sana alizeti. Kwa hiyo tunawakaribisha na wao waweze kuleta wapate mafuta yaliyo bora. Mafuta yanayotoka hapa ni mafuta yaliyo bora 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 sana. Lakini mbali na hivyo, tunawakaribisha wafanyabiashara wanaonunua mashudu.
Kwa jina naitwa Mhandisi Fredrick Mbawala, ni mhandisi ambaye ninafanya kazi katika manispaa ya Songea. Siku tatu za nyuma tulileta mashine ya kukamua alizeti. Mashine hii inakamua mafuta ya alizeti, lakini vile vile una uwezo wa kukamua mafuta ya karanga. Sasa hii mashine ina sehemu kuu tatu. Sehemu ya kwanza unaingiza kwa ajili ya kupepeta, inatoka vumbi. Lakini sehemu ya pili unaingiza inatoa mawe. Lakini sehemu ya tatu sasa inaenda kuchoma, inaenda kukamua mafuta, lakini na inayapika wakati huo huo. Ninachowaomba wadau waweze sasa kuleta product zao hapa, hasa za alizeti pamoja na karanga.
Akina mama wana kikundi cha Tumaini Lilambo. Sisi tunafanya shughuli ya uzalishaji kupitia kukamua alizeti. Tunashukuru sana Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuwezesha akina mama mpaka hapo tunapofikia. Tunaomba muendelee kutusaidia. Pia tunamshukuru mkurugenzi kwa jitihada zake mpaka hapa tulipofikia. Tunasema asanteni sana, muendelee kutusaidia.
Asante.